Wakati Marekani ilipokuwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, upande wa Confederate ulipokuwa ukipambana na upande wa Union, upande wa Confederate ulitenga jengo moja katika jimbo la Virginia lililokuwa likitumika kama ghala la kuhifadhia pamba. Wao wakaligeuza kuwa kama gereza la kutunzia wafungwa watakaowakamata vitani. Gereza hili linafahamika kama Libby Prison, yani gereza la Libby. Ni miongoni mwa magereza ya kikatili na yaliyotesa sana watu katika zama hizo. Kwanza, gereza hili halikuwa na miundombinu mizuri kama magereza mengine. Watu walilala chini kama magogo yaliyokuwa yamepangwa. Hakukuwa na vyoo, watu walijisaidia haja zao mahali popote walipokuwa. Gereza halikuwa na uwezo wa kubeba hata watu 200, lakini lilikusanya zaidi ya watu 1000. Gereza hili lilikuwa ni mahali penye baridi sana, lakini hawa wafungwa hawakupewa shuka wala blanketi wala koti. Walilala chini kwenye sakafu na wakapigwa na baridi wakiwa kama walivyo. Watu waliteseka sana, walihangaika sana kwa uhaba wa chakula, waliugua magonjwa ya mlipuko sana. Kwa wakati fulani walikufa watu 1000 kwa mpigo. Wakati watu wakiendelea na mahangaiko mazito hapo gerezani, mchungaji mmoja kijana wa Kibaptisti akasikia habari za wafungwa hawa wanaoteseka sana. Akaamua kufunga safari kwenda kuwatembelea, kuwaombea, kuwaweka mikononi mwa Mungu. Alipofika tu katika geti la lile gereza kuangalia ndani jinsi binadamu walivyokaa, wamekaa wanaonekana hawana thamani kuliko hata kuku, alijikuta nguvu zimemuisha, akakaa chini, akafunga uso wake na macho yake, akalia, akalia sana. Wafungwa wakiwa na nyuso zilizochoka, wakiwa hawana matumaini, walikuwa wakimwangalia mchungaji aliyekuwa analia. Mchungaji baada ya kulia kwa muda, sauti ndogo iliyokuwa na udhaifu ikaanza kuimba, Sifu Mungu wa neema. Baadaye sauti zingine chache zikaja zikaitikia, enyi viumbe popote. Baadaye sauti nyingine zikaongeza na kuimba, wa juu pia sifuni. Na baadaye gereza zima likamalizia kuimba, Baba, Mwana naye Roho, amen. Baada ya wafungwa kumaliza kuimba wimbo huu, yule mchungaji kijana akainuka naye akamaliza sentensi zake mbili akisema, magereza ni ikulu kama Yesu akiwa pamoja nanyi. Wimbo huu Sifu Mungu wa Neema ulitungwa na Askofu Thomas Ken aliyeishi kati ya mwaka 1637 hadi mwaka 1710. Askofu huyu ni askofu ambaye Mfalme Charles wa Pili alimchagua kuwa kama mlezi wa dada yake, mtoto wa mfalme aliyeitwa Mary wa Orange. Mara nyingi Mfalme Charles alipenda kumsikiliza mchungaji Ken kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa akifundisha mafundisho ya Biblia waziwazi, na kama ni dhambi aliikemea dhambi waziwazi. Mara nyingi hata Mfalme Charles alisikika akisema, nataka niende kanisani nikamsikilize Pastor Ken akiniambia makosa yangu. Maana ni mtu ambaye alikuwa na ujasiri wa kuhubiri hata akamwambia mfalme makosa yake mbele ya umati wa watu. Mchungaji Ken alitunga wimbo huu mwaka 1674, na alipoutunga wimbo huu ulikatazwa kuimbwa kanisani kwa sababu wakati huo uongozi wa kanisa la Anglikana uliamini kwamba ni dhambi kuimba nyimbo ambazo maneno yake hayajatoka kwenye Biblia. Baadaye wimbo huu ulikuja kukubalika kuanza kuimbwa na ukawekwa katika kundi la nyimbo zinazofahamika kama doxology. Doxology ni neno la Kigiriki lililotokana na maneno doxo inayomaanisha praise au kusifu na logos inayomaanisha kuzisema au kutamka. Maana yake ni wimbo ulioko katika kundi la nyimbo za kumsifu Mungu. Ni nyimbo za kusema sifa za Mungu na nyimbo za kumuinua Mungu katika ibada. Biblia katika Zaburi ya 151 inatuasa kumsifu Mungu, kumsifu Mungu wa mbinguni aliye muumbaji wa vitu vyote. Na ndio maana wimbo huu mara nyingi unaimbwa wakati ibada zinaanza na wengine wanaimba hata wakati wa kumaliza ibada. Unatambulisha ya kwamba ibada zetu zinaanza kwa kumsifu Mungu na zinamaliza kwa kumsifu Mungu. Binafsi katika kisa hiki nimejifunza kitu. Hata ndani ya kuta katili za gereza watu walikuwa tayari kutambua ya kwamba alikuwepo Mungu wa kupewa sifa. Na ikafika mahali mchungaji kijana akasema, Katika magereza katili kiasi kile, watu wanapokuwa pamoja na Yesu zinaonekana kama ni ikulu. Hata katikati ya matatizo mazito tunayoyapitia, tunapokuwa na Yesu kuna raha fulani tunaweza tukawa tunaipata ambayo wasiokuwa na Yesu hawawezi kuipata. Ni jambo gani lingine umejifunza katika video hii? Niandikie kwenye comment hapo chini ili nami nifahamu. Lakini kama umebarikiwa na video hii, bonyeza alama ya like, na wakati huo huo mtumie mtu mwingine video hii ili apate kujifunza kitu. Nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa na video nyingi zaidi kutoka 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.